Kwa jina naitwa Eliakimu Elias, ni mkazi wa Kigoma mjini. Kero zetu ni jinsi gani ambavyo tunavyoteseka watu kama ambao tunatumia hiki kivuko hiki. Leo mpaka sasa ni siku ya sita tumekaa hapa, hakuna kinachoeleweka hata kimoja. Tukiuliza huyu anatujibu hivi, anaingilia huku, anatokea huku. Wamekuja watu kutoka Mwanza, wanatuambia wanakuja kurekebisha, lakini mwisho wa siku wamechukua vifaa wamepeleka Kigoma mjini, lakini mpaka leo hatujui kinachoendelea hata kimoja. Sasa sisi kama wananchi tunasaidiwa vipi? Kwa sababu kuna wagonjwa wengine mpaka wanakuja wanavushwa kwa mitumbo ambao wanateseka sana, ambao ni kuhatarisha maisha yao.
Shughuli zangu ni hizi hizi, napitisha na gari. Nashangaa leo tuna siku 6 huduma yoyote hamna. Ni kutudanganya kwamba wao wanaleta kila kitu hapa, lakini hamna lolote, msaada wote tunaopata.
Nina gari la barafu, naenda kufuata samaki. Barafu ishaisha, kila siku naambiwa jioni mafundi watafika, jioni inakuwa hiki, lakini mafundi walifika hapa Jumamosi. Walifungua, walivyoondoka Jumamosi mida ya saa 6 hadi leo tunavyozungumza siku ya Jumatatu, hatujui mafundi wanakuja muda gani.
Kwa jina naitwa Dina Mathamani, ni mkuu wa wilaya ya Uvinza. Nimekuja hapa katika eneo la kivuko cha Malagarasi lililopo katika eneo la Ilagala. Hapa kuna tatizo kubwa ambalo limetokea la kivuko chetu ambacho wananchi wetu wanatumia kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao, kusafiri wenyewe. Kwa hiyo ni kama kiungo kikubwa ndani ya wilaya yetu. Nimekuja kuwaona wananchi, kwanza kuwapa pole kwa kadhia hii iliyotokea, lakini pia kuendelea kuwatia moyo kwamba kivuko kiko katika hatua nzuri ya kutengenezwa. Lakini nitoe wito tu kwa watu wa TEMESA, kwa kweli kukaa siku 7 kwa matengenezo sio sahihi, kwa sababu hatuwatendei watu haki. Hiki kivuko ni kama vile kimekata sasa. Wilaya yetu ina kata 16. Wilaya 8 ziko ng'ambo ya ukanda huu. Yaani ukivuka ndio unakuta kata 8 na upande wa pili ndio kuna kata 8 pia. Kwa hiyo tuna shida katika wilaya yetu sasa hivi. Watu wameshindwa kupata huduma, wagonjwa wameshindwa kusafiri kwenda mahospitalini, lakini pia shughuli zingine za kiuchumi zimesimama. Kuna magari yamebeba mizigo kwa ajili ya kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Kuna biashara mbalimbali zinafanyika ambazo zinahitaji kusafirishwa kwa njia ya magari. Mpaka sasa hivi toka Jumanne magari yako hapa yamesimama kwa pande zote mbili. Mimi niseme tu tunataka TEMESA haraka sana, hebu wakamilishe matengenezo. Mimi nimekuja hapa kama mkuu wa wilaya na kama kiongozi wa wananchi hawa, niseme sijaridhishwa na spidi ya utengenezaji wa kivuko hiki, kwa sababu kama ni vifaa vinatafutwa viko ndani ya Tanzania yetu. Unaongea na mkuu wa wilaya ya Uvinza.
Ndiyo, karibu.
Niko hapa kivukoni.
Ndiyo.
Kuna tatizo limetokea sasa hivi ni wiki nzima, siku 7. Na ulituhakikishia toka siku ya Jumanne kwamba kivuko hiki kitakuwa kimekamilika kutengenezwa baada ya siku 2-3. Wananchi hapa ni wengi, wanahitaji majibu ya serikali. Kama tumewasahau tuseme, kama sio wapiga kura wetu tuseme.
Ndiyo.
Nataka majibu kutoka kwako.
Okay, nashukuru mheshimiwa kwa maelezo yako. Kimsingi sisi tunapambania usalama wa raia wetu, sio vinginevyo. Tatizo lililojitokeza ni tatizo la kiufundi, na kimsingi tulikuwa tumesimama kupambana kuhakikisha kwamba tunarudisha huduma katika mazingira yake ya kawaida. Sasa kwa sababu kifaa kilichoharibika kilipaswa kuja Kigoma mjini kurekebishwa, ibidi ifanyike hii jambo hilo, na kitu ambacho kimeshafanyika tayari. Hivyo ninavyozungumza ni kwamba kipo kinakuja kwa ajili ya kuweza kufungwa. Mimi naamini mheshimiwa, ndani ya muda mfupi kuanzia sasa hivi tutakamilisha hili jambo, hilo zoezi la matengenezo na kivuko kuendelea kutoa huduma. Niwaombe tu wananchi waendelee kuwa na utulivu, watuombee ili tuendelee na matengenezo haya kukamilika kwa wakati, tuendelee kutoa huduma.
Tuna lengo zuri na nia njema kabisa kwa ajili ya wananchi ili waendelee kutumia kivuko hicho, sio tu wananchi, na baadhi ya mambo mengi ya miradi imekwama huku ng'ambo kwa sababu ya kivuko. Kwa hiyo tupo tunahangaikia mkuu.
Asante kwa majibu yako, lakini tu niseme kama mkuu wa wilaya sijaridhishwa na spidi yenu,
Ndiyo mkuu.
kwa sababu hili ni janga. Hivi kwa mfano leo Kigamboni kivuko kimegoma, kitakaa wiki nzima?
Hapana, hapana.
Hakiwezi kukaa wiki nzima, na hao wananchi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tumeletwa hapa kuja kuwasimamia kupata huduma.
Ndiyo.
Msidharau Watanzania, awe pembezoni au katikati.
Ndiyo mkuu.
Sasa mimi nitoe maelekezo.
Ndiyo.
Kesho nataka kivuko kifanye kazi.
Ndiyo mkuu. Nimepokea.
Mnanisikia? Daraja letu wananchi wetu wameshafanyiwa udhamini, si ndio? Kuna watu ambao barabara itapita katika maeneo yao, si wameshafanyia evaluation kwa ajili ya kulipwa fidia, si ndio? Serikali yetu bado inaendelea na mchakato na tayari wameshaweka makubaliano na Benki ya Dunia kupata bilioni 24 kwa ajili ya kutengeneza daraja hilo. Serikali wajibu wake wao pia ni kulipa wananchi. Kwa hiyo wako katika michakato, katika hatua za mwisho, wamefanya udhamini kwa ajili ya watu ambao wataathirika na barabara hiyo, na kiasi cha milioni 325 watalipwa wananchi wetu ili kupisha huo ujenzi wa barabara. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Mambo mazuri yanakuja. Kwa kweli suluhisho kamili ni barabara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.